Right now kuna jamaa fulani ambaye anapiga naye story anaitwa Mulei Nasibu. Karibu sana kwenye studio za Bonge la Radio Radio 47, mchezo wangu. Inakuwaje?
Inakuwa fresh, nimekaribia.
Eh bwana, good to see you.
Mi nafurahia pia kuwaona.
Yaani kama msanii kabisa hivi, yani muonekano hatari, pamba moja fresh, saa moja kali, chain kwenye shingo moja hatari, dread zimekubali, yani muonekano unamuona msanii bana.
Shukran sana. Shukran.
Vipi lakini bana?
Sure. Shukran sana. Mi niko poa.
For real.
Yeah.
It's the first time najua tunapatana na it's the first time pia tunapatana kwenye bonge la Radio Radio 47.
Yeah, ndio.
Unafilaje kipindi ambacho umekuwa unaingia Radio 47, bro?
Na feel amazing kabisa, mazingira mazuri.
Sure. Yeah.
Yani nimefurahi kabisa kuwa hapa.
Hatari.
Naam.
Mulei Nasibu ni msanii upe bwana? Mtu ambao kwa mara ya kwanza namsikia Mulei Nasibu. Mulei Nasibu ni msanii yupi yule msanii ama Mulei Nasibu mwenyewe tu kwa kumtaja Mulei Nasibu? Kipi ambacho watu wanafaa kukijua wanavyokuwa wanamtaja Mulei Nasibu?
Ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mastoryteller hatari yani.
Sure.
Ukisikiliza nyimbo zangu yani huwa ziko na storytelling moja ya power sana.
Zinajieleza. Yeah.
Na nyimbo kama Mbaya hiyo nimefika, nyimbo kama The One.
Sure.
Yani storytelling yangu yani huwa ni punch, ni KO fulani.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Mulei Nasibu, mimi sijui nakaa vipi, but mimi mwanzoni ambako before nikapata kazi yako pia nikawa napitia kazi zako, akili mwangu kama nilikuwa najiambia kwamba huyu jamaa Mtanzania au jamaa Mkenya.
Ndio. Ndio.
Sikuwa napata kabisa kuelewa Mulei Nasibu ni Mkenya, Mulei Nasibu ametoka TZ. Bwana, umetoka boda?
Hapana, mi natokea Machakos.
Acha.
Mi natoka Machakos.
Hapana bwana, Mulei Nasibu bwana.
Ndio, Mulei ni wa Machakos.
Mulei Nasibu hapana.
Mulei ni wa Machakos. Alafu sema tu shughuli za kibiashara biashara, unakuta kuna muda niko Mombasa, niko Nairobi.
Sure.
Alafu pia kuna muda pia navuka boda kwa ajili ya kufanya marketing ya mziki wangu.
Yeah. Sure.
Ndio.
Umekuwa kwenye game for how long mazee Mulei Nasibu?
Mwaka wa 5 huu.
Mwaka wa 5.
Ndio.
Umejifunza nini for 5 years kwenye game?
Nimejifunza kwanza mziki ni game moja gumu sana.
Yeah.
Ni lazima uwe na kifua cha kupush. Hela inahitajika kwa wingi.
Yeah.
Hizo ni baadhi ya changamoto tu ambazo ziko. Na pia nimejifunza kwamba great things take time. Nilipoanzia sio mahali niko sasa hivi.
Yeah.
So ni baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji muda sana. Mziki unahitaji muda. Yeah.
Yeah.
Ndio.
Na baadhi ya vitu fulani ambavyo vilifanya pia nikawa najiuliza ile maswali.
Yeah, ndio.
Kuna track ambayo sitaizungumzia pia, lakini Mulei Nasibu.
Yeah.
Unajua Nasiba ni sawa, lakini pale kwa Mulei pia ikawa inanichanganya pia.
Ndio. Okay. Ndio.
Anyway, tuache mchezo wangu. Unasema kwamba sehemu ambayo ulikuwa mpaka sehemu ambayo upo sasa hivi haupo ni vitu fulani ambavyo umejifunza sana kwenye game la muziki.
Yeah.
Na kitu kimoja pia ambacho mimi pia napenda sana kwenye kazi za msanii wote mimi nikimsikiza sana ni storytelling pia.
Ndio.
I love wasanii ambao wana tell their story sana kwenye baadhi ya kazi zao sana.
Yeah.
Mood ya yule msanii ambaye ni the storyteller, wakati ambapo upo studio na unaandaa kazi zako ama muda fulani ambao unajiandaa kwamba nitakuwa natoa ngoma yangu fulani.
Yeah.
This storytelling, unajua ni kama mwandishi.
Yeah. Sure.
Mara mingi sana unajipata kwenye nafasi moja ambayo unataka tu kuandika na kuna muda fulani ambao una idea kabisa sijui niandike nini na inabidi kwamba nisiandike kwanza for now.
Yeah.
Mood yako wakati unakuwa unajiandaa kufanya kazi yako inakuwa mood ya aina gani, sehemu gani, ukifanya nini?
So hiyo inategemea na motivation kwanza.
Yeah.
Motivation yangu mimi inatokana na vitu vingi. Ya kwanza, msanii ni kioo cha jamii. So naweza nikawa naandika story ya Manucho. Nimeona Manucho mchizi wangu amepigwa heartbreak ya nguvu. Unavyohangaika hivyo niangalie hali yako.
Lakini so mimi bro, so mimi bwana.
Ni mfano tu.
Mbona usitumie Aimo pale unatumia mfano wangu kupigwa heartbreak?
Anaweza akawa Aimo pia.
Ona nitabiria mabaya
Kwa hivyo ya kwanza ni msanii ni kioo cha jamii, naweza nikawa naandika story ya mtu.
Yeah. Sure.
Ya pili, naweza nikawa naandika story yangu.
Yeah.
Sisi ni watu pia, tuko kwenye mahusiano. Unakuta naweza nikawa naongea kuhusu mambo ambayo nayapitia kwenye kipindi kile na yameniumiza sana kiasi cha kuacha niyatoe kupitia mziki. Umeona?
Yeah.
Yeah, so
Yeah, nafasi ngumu sana kwa mtu fulani ambaye wewe ni msanii, na unajua mara mingi pia kutokana na mtazamo wa mashabiki huwa wana matarajio fulani kwa msanii.
ndio.
Umesema kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Mashabiki wana matarajio fulani kwa msanii.
Ndio.
Mashabiki wana mtazamo fulani kwa msanii.
Yeah.
How is the best way to deal with vitu fulani ambavyo vinakuumiza? Kumbuka wewe ni msanii na kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo unajificha. Umesema kwamba inabidi umevizungumzia kwenye mziki. Wewe ni kioo cha jamii, wao wana mtazamo wao ambao sio wako, ambao wenyewe unajitazamia pia mwenyewe.
Yeah. Ndio.
During the hard times ambazo unapitia kama msanii, apart from kuziandika kwenye nyimbo, unasuluhisha aje Migogoro yako bila kuileta kwenye mitandao kwamba bwana, mimi ni msanii, washikaji wameniona nimepitia hiki, nimepitia hiki.
Yeah. Mi personally sio.
Yeah.
Mi kwanza ni introvert.
Yeah.
Ni mmoja kati ya watu hawaongei mambo yao, ni mtu mi hukaaga peke yangu sana.
Yeah.
Yaani akili yangu iko mbio sana kuliko hata mwili wangu ama mikono yangu inavyosonga. So mi ni mtu ambaye nikiwa na ya kwangu huwa nakaa nayafikiria kwa kina na najizuia sana. Ni ngumu sana unione nimeposti matatizo yangu ama nini. Naweza nikakupostia moments nzuri or anything, lakini kuja kuposti matatizo yangu huwa ni ngumu sana.
Yeah.
So mi ni mtu ambaye huwa nakaa nawaza sana mambo yangu nikiwa kwenye hali ambayo ni tata inanisumbua. Yeah, alafu nikifeel ile hali imekuwa too much, ndo unaona naweza nikaigeuza ikawa nyimbo, nika express through music, unaona?
Yeah.
Yeah, which naamini kuna watu wengi wanapitia kile ambacho mi nakuwa napitia kwenye hicho kipindi.
Sure. Yeah.
So pia naponya mioyo ya watu wengi sana.
Katika kule kunyamaza ni kitu fulani ambacho umejifunza kutoka like ni maisha yako, ni malezi yako, yani umelelewa hivyo na wazee kwamba hali inakufanya uwe unakaa mwenyewe, unajiwazia mwenyewe. Mara mingi sana unapata kwamba wale watu ambao wanasema kwamba bwana, mimi ni introvert, sipendi kuzungumza sana, ni maisha fulani ambao wamekuwa ndani kwenye ukuaji wao, wamekuwa raised kwa mazingira fulani ambayo pengine hawazungumzii mambo yao.
Yeah.
Ni inakaa vile au ni wewe mwenyewe tu maamuzi yako ku decide kwamba let me do this, acha nisuluhishe matatizo yangu hivi design?
Ni changamoto sana Manucho, ni changamoto sana sana.
Yeah.
Kwanza kuwa introvert ni kitu kigumu sana. Yaani sisi ndo ile aina ya watu wanakaaga kwenye kiti unashtukia mtu alishaondoka.
Yeah.
Yaani kwa sababu nimebeba mengi sana. Yaani kama nilivyo hivi, yaani moyo wangu umebeba mengi sana.
Yeah.
So unakuta niliamua kuwa introvert kwa sababu kwanza sina baba, sina mama. So unakuta ile unakaa unaangalia ile hali ya familia tayari mahali huko kwenye familia, yani familia iliyokuwa na watu mumebaki pengine wawili, mimi pengine na dadangu, na ndio hali ambayo iko, ule baba yuko, mama yuko.
Da.
So unakuta moyo wangu na akili yangu imebeba mambo mengi sana. Yani unakuta hata tukikaa tukianza kuzungumza hivi, kuna muda unaona nimenyamaza tu, yani that is kama ni story za kawaida tu.
Yeah.
Yeah, so unakuta moyo wangu umebeba mengi sana, unakuta naona haina haja ya kukaa niongee.
Noma sana.
Nazuia tu mambo yangu na natatua shida zangu mwenyewe tu.
Sure. Noma.
Yeah.
Wakati unapitia matatizo, sio kwamba tu matatizo pia, but kuna muda fulani ambao upo kwenye mziki na mambo fulani hayaendi vizuri pia, understand?
Yeah.
Na umefeel kwamba basi let me do this music.
Yeah.
Maybe hapa ndio tumaini langu lipo. Tumaini lako la mziki ni lipi nini Mulei Nasibu, kwamba mimi nafanya mziki lakini mwisho wa siku tumaini lako la mziki ni kitu kipi?
Yeah. Tumaini langu la mziki kwanza ni nyimbo moja tu. Yaani kwa sasa mimi nina nyimbo 32.
Yes.
Yaani tumaini langu ni patokee nyimbo moja tu ambayo itampeleka Mulei mpaka mahali mimi huwa na fight kila siku niwe, mahali huwa nikilala naota nataka kuwa.
Moja. Yeah.
Yaani ile nyimbo moja ile inipeleke kwenye mabillboard huko, inipeleke kwenye kushinda tuzo kubwa, inipeleke kwenye kupata collaborations kubwa ambazo mi kila siku naziota lakini kwa sasa hivi siwezi nikazipata.
Yeah.
Unaona? So tumaini langu ni pia kupata mashow, kwa sababu unakuta kwa saizi kuna aina ya show pengine inakuwa ngumu kupata kwa sababu watu hawajanijua kivile.
Sure.
So tumaini langu kwenye huu muziki ni kufikia sehemu naweza nikajaza hata ukumbi wa 002 Arena London, kwenye hizo kumbi kubwa ambazo kina Ed Sheeran wanajaza, kina Burna Boy wanajaza, kina Davido wanajaza.
Wanajaza. Yaani tumaini lako ni kujaza vile viwanja ambavyo wengine wanavijaza.
Nijaze ile stadium ya 02 Arena London, unaona?
Hatari. Unasema una ndoto na ndoto mi water bro.
Yeah.
Mimi naamini kwamba ndoto water.
Yeah.
Unajua kuna zile ndoto ambazo lazima uzipambanie ndo ziote, you understand?
Yeah.
So una ndoto za kupiga makolabo na wasanii wakubwa.
Ndio.
Msanii mmoja ambaye una ndoto ya kupiga naye kolabo kubwa pa 254.
Hapa hapa 254 Khaligraph.
Yes. Khaligraph.
Yeah. Ukinisaidia nikimpata huyo, I think tutakuwa ni sitaongea kingine chochote, nitanyamaza kimya.
Sure. Eh?
Nitanyamaza kabisa.
Sasa nataka ile dogo yangu wa digital pale Kamande zoom hii kwanza hii. Khaligraph anaipata hii yani.
Yeah.
Naizoom ile. Unasema Khaligraph ukimkuta utakuwa kimya.
Nitakimya, tutafanya kazi sababu nina uwezo wa kufanya kazi na Khaligraph, na ni msanii ambaye mimi namkubali sana.
Yeah. Sure.
Na sitaji mwingine, nimemtaja yeye tu.
One time.
Yani na feel atafit in sana kwenye vina vyangu.
Yeah.
Yani hata wewe mwenyewe, yani kwenye uwezo wangu wa kuimba na kujieleza kwenye mashairi yangu, yani Khaligraph ataingia vizuri sana kwenye verse 2 yangu.
Nimetaka nitoke lakini kwa sababu umemtaja Khaligraph inabidi nirudi pale. Umemtaja kwamba unatamani kufanya collab na Khaligraph sana, na kuna baadhi kama ni jamaa fulani ambaye unamtazamia kwamba ukiangalia kwenye mira unamuona pia Khaligraph, na kumekuwa na mastori mingi sana kwa ukicha kwa mashabiki wakidai kwamba yupo jamaa mmoja akasema kwamba Khaligraph Yani wewe ni role model kwako, lakini kuna washikaji wanamcheki kwamba Khaligraph bwana, mbona ana fake kitu fulani, ana fake muonekano.
Yeah. Ndio.
Umeona zile story Khaligraph ana mtindo mmoja. Wakati unasikiaga zile story kwa mtu ambaye wewe unamtazamia sana, zinakueleza vipi na wewe unamchukuliaje zile story?
Unajua kwenye mziki mpaka watu waongee. Alafu ikifika kipindi ukiona uongelelewi, basi kuna tatizo sana.
Hauna maana bro.
So kwa hivyo ile relevance ni muhimu sana. Hata mi ningependa kufikia sehemu basi watu wanasema Mulei, mbona ubadilishi shati, unavaa mashati meusi kila muda.
Sure. Sure.
Yani bora waongee tu.
Bora waongee tu.
Mtu anaachaga kuongea akiwa hayupo tena. Lakini as long as watu wako, they must talk, unaona?
Hiyo ni wisdom bosi wangu.
Yeah. Yeah.
Hatari sana. Mulei Nasibu unapiga kazi poa sana bro.
Sure?
Yani bro unapiga kazi poa sana.
Thanks sana.
Wakati unasikiza goma tu, yani kwa mtu yote yule ni goma ya hisia.
Yeah.
Ikifika ni muda ambayo you tell your story, wazee una tell the story. Alafu ikifika ni time fulani ambayo nataka watu wasikie hisia pia navyokuwa naizungumzia pia, unakuwa unazitoa fresh sana.
Yeah.
Yani uko versatile vizuri mazee, na inakuwa inapendeza sana kwa msanii ambaye unaona msanii anafanya poa mazee.
Yeah.
Mimi naamini kwamba inawezekana na zile ndoto ambazo unasema kwamba tunazo zitaota zote bosi wangu.
Ndio. Sure.
Is there ni hebu niambie ukweli tu bro. Wakati goma unatoa ulikuwa umeumizwa kwa mapenzi? Niambie ukweli.
Hapo nimeweka story yangu kidogo sababu unasikia nimeweka hata ule uhalisia wa kuwa sina baba ama mama.
Yes. Yeah.
So, yani hii nyimbo nilitoa baada ya moyo wangu kujaa hasira sana mpaka nikashindwa kuizuia. So, njia pekee tu ya kutoa ile hisia mbovu kwenye moyo wangu ikawa ni kupitia kuandika. Na nilipoandika nikairekodi, yani huu wimbo unaweza ukaimagine, niliufikiria kama leo kesho nikaenda studio nikauweka na nikautoa. Na ni moja kati ya nyimbo zimefanya vizuri kwenye streaming platform na watu, ni moja kati ya nyimbo pia nikifanya show, yani huwa nikiimbaga mbaya hiyo huwa hapakosagi watu wawili watatu wanamwaga machozi live kwenye show.
Sure. Yeah. Wimbo unapendwa sana. Sure. Yeah.
Yeah.
Wakati unaenda mazee unapiga show, watu wanalia kwa sababu ya ngoma zako, watu wana like ngoma yako, wanaimba na hisia.
Yeah.
Kama msanii bro, inakuweka kwa nafasi gani?
Inaniweka kwenye na
Inakueleza like inakuweka kwa nafasi gani wewe kama msanii, na inakuwa inakwambia nini, like ina communicate kitu gani kwako kama msanii?
unajua shabiki kulia wakati Mulei Nasibu anaimba ni ishara kwamba shabiki amenielewa.
Yeah.
Huwezi ukalia kitu ambacho hujakielewa. Kwenye msiba utakuta mtu analia sababu aliyekufa anamjua, anamuelewa.
Yeah.
Ni kitu anakielewa vizuri. Umeona? So huwa ni ishara kwamba shabiki amenielewa. Na hiyo ndo achievement kubwa, yani mimi kama Mulei Nasibu huwa nikiandika lyrics zangu nikitunga, huwa ombi langu na mpango wangu huwa ni wewe shabiki unielewe.
Sure.
So nikionaga venye madada wanalia, nikiimba nyimbo kama Mbaya Hiyo, nikiimba nyimbo kama Maututi, huwa ni hisia nyingine tofauti sana.
All the best bro.
Yeah.
Alafu Nasibu umetembea na jamaa fulani ambaye mi ni shabiki wake sana pia.
Ndio.
Mi ni shabiki wake sana, na huyu jamaa ni kwa watu wengi ambao wanamsikiliza mazee, anawapa vijana wengi moyo sana, kwa wale wote ambao watakata tamaa.
Yeah. Yeah, kweli.
Katoi.
Yeah.
Inakuwaje mchezo wangu Katoi?
Ah, freshi sana bro.
Bana, Katoi wewe ni meneja au vipi bana wa mwamba hapa Nasibu bana?
Ah, yeah, mi ndo meneja wa Mulei Nasibu, ndo manake niko naye hapa leo mzee.
Yeah. Sure.
Eh,
Bro, I'm a big fan sana Katoi, na stori zako uniguza pia. Mara mingi sana nimekuwa nakusikiliza. Na I think ni time yangu mimi nitakuwa nakutafuta anytime tupige story hapa ndani. Yaani leo wewe kama meneja tu umeingia. Bro, kuna kitu fulani ambacho niliwahi kisoma katika kazi zako. Kuna muda fulani Katoi ulikuwa umedai kwamba in life unaweza jua the prophet lakini ukakosa kujua the prophecy.
yeah, kabisa bro.
Yeah.
Eh, iko hivyo, unajua kuna yeah,
Kwenye hii context ambayo tuko nayo, unanizungumziaje bro? Unaweza kuwa unamjua prophet lakini kuna uwezekano mkubwa sana umiss the prophecy.
utamiss the prophecy. Eh, unajua kuna ile inasemekana naweza kuwa namjua Manucho ila anachokifanya Manucho sikijui.
Ndio. Ndio.
Utamjua prophet akwambia vipi? Oh, ama umjue kama vile unamjua Mulei Nasibu, lakini haujui kama ni mwanamuziki, so una miss the big picture of Mulei Nasibu.
Sure.
Kumjua mtu lazima umwelewe mtu.
Kabisa.
Kuna muda pia katika kazi zako moja nikapata nayo ulikuwa umedai vipi kwamba kuna uwezekano kwamba Mungu akafunga milango kwa maisha ya mtu mwingine ili afungue upande wako.
Kabisa. Ina happen, si hata haijaanza ku happen hata sahii.
Yeah.
Ni kitu imeandikwa kwa Bible. Unakuta kuna making Mungu aliwaondoa kwa throne kwa sababu ya mtu fulani, na hao making ni Mungu tu ndo alikuwa amewaeka kabla hajawatoa, yeye ndo aliwaeka, na ikafika kipindi, oya bro, it's time to replace you
Yeah. Yeah. Ndio. Mwanangu, Mungu akupe sana bosi wangu. Takutafuta tapiga nayo story mazee. Wewe unani-inspire sana by the way.
kabisa, anytime.
Bro.
Tingisha.
Ah, wewe niambie unataka kurudi lini bro tupige vibe. Anyway mazee, Mulei Nasibu nashukuru mazee kwanza kwa kufika na kupiga nasi story kwenye Radio 47.
Ndio.
Na kazi poa mazee. Mimi nakutakia tu kila la heri kama kijana ambaye pia unapiga kazi poa, kijana ambaye unapambana katika kutafuta maisha kwenye mziki.
Yeah. Sure. Yeah.
Naamini kwamba bwana Mungu ni wetu sote na atakuwa anatujalia pia, au sio?
Kweli ndio.
Kauli yako pengine ambayo ungependa kuambia mashabiki wako na ambao wanakusikiliza for the first time, na kuna wale ambao wamekuwa wanakusikiliza, kuna wale ambao pengine wanakujua, kuna wale ambao hawajakuwa wanakujua, wamekujua leo, na social media zako pia platform maybe itakupatia nafasi uweze kuwatajia na few.
Kwa wote in general, kwa wanaonijua na kwa wale ambao wananisikia kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwanza niseme ni asante sana kwa yeyote ambaye ameweza kutegea, sababu sio jambo dogo mtu kukatisha shughuli zake kwa ajili ya kutegea show tu.
Yeah.
Mi niseme asante kwanza. Na jambo la pili, ningewaomba yani wasikilizaji wote wale ambao hawajaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu wakaweze kufika pale YouTube wakasearch Mulei Nasibu, wakaweze kunipatia subscription pale.
Yeah.
Yani hilo ni jambo la muhimu sana yani kwangu mimi kama msanii.
Sure. Safi.
Mziki wangu unapatikana kwenye digital platform zote, maduka zaidi ya 200 at Mulei Nasibu pia.
Yeah.
Ukienda Boomplay, Tidal, Deezer, Apple Music, andika tu Mulei Nasibu, utaweza kuona playlist yangu yote pale ya nyimbo 32 up to now, ukaweze kusikiliza pale, kuwa monthly listener.
Safi bro. Nzuri.
Yani mi na appreciate sana mkaweze kunisupport kijana wenu niweze kufika mbali pia.
Kila la heri bro.
Yeah.
Pengine kuna mtu fulani ungependa kumtaja tu ile shout out before nisiwe nimekufungia nje bro.
Oh, shout out ni yani yote mi wacha ni dedicate kwa mashabiki saizi wakaweze tu kusubscribe at Mulei Nasibu kwenye YouTube, tufike 1 million subscriber.
Kwa mashabiki. Safi. Nzuri mazee.
Ndio.
Safi bwana.